NBC Premier League inaendelea tena ndani ya viwanja vya KMC Complex. Vikosi vyote viwili ikiwa vinasalimiana wakati huu. Kikosi cha Young Africans cha Pedro Gonçalves kipo katika shepu ya walinzi wanne. Wanapata picha ya pamoja. Mwamuzi wa kati ni Sad Mrope kutoka Dodoma. Kikosi cha Wajerajera Tanzania Prisons chini ya Shadrack Nsajigwa kipo na shepu ya walinzi wanne. Kandanda imeanza. Karibu sana KMC Complex, karibu sana Dar es Salaam. NBC Premier League, Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons katika nafasi ambazo wote wawili wapo katika nafasi, ananyosha mpira na kamata, tafuta lango la Prisons. Hii hapa aliupokea mali kwa mguu wa kulia, akauseti kwenye upande wa kushoto, akashoot. Allan Okello wa kwanza ni yeye, Buba wa pili, Mudathir Yahya, Buba anakataliwa, Buba Jammeh. Shadrack Nsajigwa kocha mkuu Ahmad Sabianka, lakini amekataliwa. Anaondoka captain, anapitisha pasi katika nafasi, Buba Jammeh yuko pale katika nafasi ile, anakataa Prisons. Mpira ule ambao alikuwa anaondoka nao Buba Jammeh, Mbisa akatokea, lakini hesabu zake hazikwenda vizuri. Tazama mpira ule ambao ulikuwa tayari unakimbilia katika Lanka Sink kwa Bena. Allan Okello Starboy. Alan hata kupitishiwa mpira, Allan Okello anasema aya, ilikuwa tayari pale. Hii hapa alikutana nao mpira na akanyosha kwa guu lake la kushoto. Hii hapa kwa guu la kushoto mpira ukapaa juu. Umenyoshwa mpira mrefu na unakwenda nje. Kwa guu lake la kulia mpira umekwenda nje. Okello, Allan Okello bado yuko na mpira. Okello Nzengeli Max, Nzengeli Max na nje, anajilaumu. Aliupata mpira kwa guu la kulia akanyosha katika engo ya kwanza hii near post. Mwamuzi kazimaliza dakika 45 za kwanza za mchezo. Kipenga kimesikika na kandanda imeanza. Karibu tena KMC Complex. Anaondoka na mpira Allan Okello kwa hapa kwa Zouzoua. Zouzoua naokata mpira pembeni kule Israel Patrick Mwenda na mimina cross ndani, kunacheza kwa kichwa. Wow! Starboy Allan Okello anaandika chuma safi kabisa, mpira ulipitishwa pembeni, akanyosha kidole akielekeza weka hapa. Walinzi wa Prisons wamekatika. Anaruka Allan Okello, nyuma yake pia yupo Mudathir Yahya Bas ambaye ilikuwa ni option ya pili kama ingeshindikana kwa Starboy kufanya kitu. Jeremiah, mpira mrefu amepokea Harun Chanongo ndani ya box. Chanongo ya target, ulipoteza mpira. Leo katika nafasi Buba Jammeh alisogea kwa guu lake la kulia akanyosha. Zouzoua yuko na mpira bado anazunguka nao, imewekwa kwa kichwa, anacheza tena kwa kichwa ndani ya pochi na mpira unakwenda nje. Abuya, mpira mrefu ule kwa Zouzoua. Zouzoua ameujaza, nacheza kwa kichwa, Mudathir Yahya. Hello, hello, hello. Hawa ni wananchi, hii ni Young Africans. Anasema sasa basi, sasa imetosha, wanawachinja chinja. Tazama, Pacome aliupokea mpira akaunyanyua, akasetiwa Mudathir Yahya kutoka kwa Starboy Allan Okello. Tazama hii kama ambavyo alisetiwa yeye, Na yeye kamsetia Mudathir Yahya akanyosha kwa guu lake la kulia. Aliangalia tu engo nzuri ni ipi ya kuweka, hakutumia nguvu kubwa. Jeremiah Juma, mpira uko pembeni huko Marco Jeremiah umepitisha mpira katika njia. Zouzoua! Leo ni siku ya furaha kwa wananchi. Ulipitishwa mpira akaupokea Pacome Zouzoua, akapiga golikipa akakataa, lakini hata hivyo ilikuwa tayari kibendera kipo juu kwamba amekamatwa kwenye lokotea. Mbangula kwa Sengati Kelvin. Mwamuzi anasema ni changamoto ya kiungwana, kandanda iendelee. Pasi imepitishwa kwa Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua! Na hiyo je, hii sasa wanakwenda kushangilia wote. Fitness coach naye ameingia ndani. Waliupata mpira Yanga baada ya kuupoka mpira ule, wakasogea. Duke Abuya akaipitisha pasi kali kabisa, akakutana nayo Pacome Zouzoua, naye akamzidi maarifa kwanza Mbisa kabla ya kumalizia. Alitaka kufanya kila kitu kwa usahihi zaidi. Hii hapa amedive katika nyasi na kwenda kuandika bao safi kabisa ambalo dakika 90 za mchezo zimemalizika. NBC Premier League mchezo wa raundi ya 19. Dakika 90 za mchezo zimemalizika. NBC Premier League mchezo wa raundi ya 19. Full time, Young Africans 3 Tanzania Prisons 0.